I've seen your boys really playing the best. I wish you all the best, inshallah.
Thank you for coming. We appreciate it.
Sana natakiwa salimie vijana kwanza. Coach.
Nchi ambayo tuna mahusiano mazuri kati ya Tanzania na hapa Misri, hapa Ismailia, na pia nawapongeza timu iliyofanya usajili. Kwa kweli wamesajili vijana wazuri sana, nimewaona na wanacheza mpira mzuri sana, na tuseme msimu unaoanza kwa kweli timu zingine nyumbani wajipange.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kunako taarifa mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania, na tuaguse wekundu wa Msimbazi Simba hapa nchini Misri katika mji wa Ismailia wakicheza mechi ya kirafiki hivi leo dhidi ya timu daraja la pili hapa nchini Misri inayofahamika kwa jina la El Qana na kuibuka na ushindi kwa jumla goli 3-0. Mwamba kabisa Jean Charles Ahoua, fundi wa boli MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast, akitupia bao mbili kambani peke yake katika mchezo wa hivi leo, Simba wakibuka na ushindi wa goli 3-0, goli lingine la Simba likifungwa na Okejepha, fundi mwingine tena wa boli huyo akipatia bao goli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hivi leo. Na hapo unapotazama sasa hivi huyo ni balozi wa Tanzania pale hapa nchini Misri, namzungumzia Mheshimiwa Jenerali Richard Mutayoba Makanzo. Huyo ni balozi wa Tanzania hapa nchini Misri, Mheshimiwa Jenerali Richard Mutayoba Makanzo akiwatembelea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 3-0, akiwapongeza pia kwa performance nzuri ambayo ameonyesha hivi leo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya inayoshiriki ligi daraja la pili hapa nchini Misri katika mji wa Ismailia inayofahamika kwa jina la El Qana katika viwanja vya Ismailia hapa nchini Misri. Hii ni Sports Package, endelea kuwa nasi katika mfululizo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.